Naye Neno alifanyika mwili, akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Karibu kwenye podcast ya Pastor Fred Msungu. Tunaamini neno hili litaumbika na kugusa maisha yako. Hautabaki vile ulivyo.
Kitabu cha Mwanzo sura ile ya kwanza kabisa na mstari wa 26. Come on, 1 2 3, soma vizuri, anasemaje? Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, ehe, kwa sura yetu, ehe, wakatawale samaki wa baharini, ehe, na ndege wa angani, ehe, na wanyama, ehe, na nchi yote pia, ehe, na kila kiumbe kitambaacho nchini. Aha, mstari wa 27. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, ehe, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mstari wa 28, mkazo wangu unatoka hapo kwa sauti natamani tusome. Anasemaje? Mungu akawabariki. Ehe. Mungu akawaambia, ehe, zaeni mkaongezeke. Na ulishike hilo neno, akawaambia zaeni mkaongezeke. Anasemaje? Zaeni mkaongezeke. Ehe. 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 Amen. Mungu akubariki. Unaweza ukakaa kwenye nafasi yako. Asante sana. Ninaendelea na sehemu ya tatu ya somo ambalo tumekuwa tukiendelea kujifunza kurejesha asili ya uungu ndani yetu, lakini tunafahamu tupo kwenye mwezi wa ufalme, utawala pamoja na uwekezaji. Ufalme, utawala pamoja na uwekezaji ndio mwezi ambao tunatembea nayo, na nimekuwa nikifundisha mambo kadhaa kutokea kwenye maeneo hayo mbalimbali. Na nimekufundisha kidogo kwa habari ya ufalme. Nimefundisha wiki ya kwanza kwa habari ya ufalme, concept ya ufalme, ambayo pia leo nitaenda mbali zaidi. Ufalme wa Mungu ni mambo gani tunapoongea kwa habari ya ufalme wa Mungu. Lakini nimekufundisha pia sana kwenye dhana ya utawala. Lakini natamani unielewe jambo la msingi sana leo, ya kwamba mambo haya yanaenda pamoja. Hizi dhana hazitakamilika ikiwa dhana ya tatu hii ya uwekezaji ikiwa haijatokea. Maana yake ukisoma maandiko haya utakuja kugundua kuna kitu kwenye mstari wa 28 hasa ambacho kina suggest mpango wa Mungu ama desire ya Mungu kwenye maisha ya watu ambao wamewaumba. Na hicho kitu tunakiona anapoanza kusema Mungu akawabarikia. Maana yake Mungu akawapa kitu fulani. Tunaposema baraka ni tamko. Jambo la kwanza pengine litakusaidia kwa wale ambao pengine ni unasikia somo hili kwa mara ya kwanza. Tunapoongea kwa habari ya baraka, baraka sio vitu. Baraka ni tamko linalokuja na uwezesho nyuma ya lile tamko, na ule uwezesho unampa mtu kumiliki kile ambacho kinahitajika kiwe kimilikiwe kupitia ile baraka. Kwa hiyo neno linapokuja na unaposikia ninakubariki, maana yake lile neno la baraka huwa linatafuta eneo la uhitaji, alafu linaenda kuwezesha kwenye lile eneo la uhitaji. Sasa unapoona hapa anaandika, anasema Mungu akawabarikia, maana yake Mungu akawapa uwezesho, Mungu akawapa neema fulani, Mungu akawapa kitu fulani, akawabarikia, alafu akawaambia zaeni mkaongezeke. Nao maana yake kuna jambo la msingi nalotamani ulione hapa. Baada ya kuwabarikia, maana yake kuna kitu fulani wamekimiliki, lakini kutokea kwenye kile cha baraka ya Mungu, Mungu anawaambia kusudi la kukiongeza hichi sio la kwangu. Sio kama unanielewa? Na ndio maana anawaambia fanyeje? Zaeni mkaongezeke. Maana yake Mungu anaweza akakubariki, lakini kitu cha kuexpand, cha kutanua hema yako na kutanua mipaka yako hakipo kwenye wajibu wa Mungu kama wewe haujaona maongezeko. Na ndio maana Mungu anamwambia Ibrahimu, inua macho yako utazame kwa umbali Utakaoweza kuona ndicho nitakachokupa. Kwa hiyo kumbe hata kama Mungu anayo sababu ama anataka kutupa, lakini hatujaona, kuna vitu Mungu hawezi akavifanya kwa sababu macho yetu hayajaona. Na ndio sababu ni lazima sasa macho yetu yaone kwanza, yakiisha kuona ndio Mungu afanye kile kitu ambacho tumekiona. Na ninakuombea kwa jina la Yesu, Mungu atakupa neema ya kuona kwa macho ya ndani yale mambo ambayo ungetamani Mungu ayafanye juu yako. Kama ni wewe ungesema amen. Kwa sababu kigezo cha kwanza cha Mungu kutenda kulingana na yale ambayo wewe ya kulingana na utukufu wake ni mpaka umefika mahali umeona. Kwa hiyo tunaona sasa kwenye dhana hii ya kuzaa na kuongezeka, tunaona sasa dhana ya uwekezaji ndio inaingia hapa, na ndio kitu ambacho ninatamani nikuonyeshe mchana wa leo na nikufundishe kidogo. Na tunapoongea kwa habari ya uwekezaji, tunaongea kwenye maeneo hasa makubwa mawili. Eneo la kwanza kuna kitu kinaitwa spiritual investment, na eneo la pili kuna kitu kinaitwa physical investment, ama uwekezaji wa kiroho eneo la kwanza, na uwekezaji wa kimwili eneo la pili. Sasa leo utaniruhusu niongee kwa habari ya uwekezaji wa kiroho ambao utakuwa una pande mbili, na Mungu kwa kadiri atakavyotupa neema tutaongea tena kwa habari nyingine. Sasa tunapoongea kwa habari ya uwekezaji wa kiroho, spiritual investment, kimsingi ni uwekezaji ama ni aina ya uwekezaji ambao umegawanyika kwenye maeneo makubwa mawili. Kwa wale wanaoandika, tunaposema kwa habari ya uwekezaji wa kiroho, uwekezaji wa kiroho umegawanyika kwenye maeneo makubwa mawili. Uwekezaji wa kiroho wa kwanza ambao ni muhimu sana kwenye maisha yako ni aina ya uwekezaji ambao mtu anafanya investment kwa ajili ya umilele wake. Ni aina ya uwekezaji ambayo mtu anafanya uwekezaji, unafanya mambo intentionally kwa sababu ya kile ambacho unataka kitokee baada ya maisha haya. Na tunapofundisha mara nyingi uwekezaji, huwa tunasahau ya kwamba pamoja na uwekezaji wa kimwili tunaoweza tukaufanya, pamoja na kujikusanyia mali, kufanya vyote tunazoweza kufanya, lakini bado kuna ukweli ambao hausemwi na sio maarufu, lakini duniani kimsingi sio kwetu, na hatuna muda mrefu sana wa kukaa. Kwa hiyo mtu yoyote mwenye akili ataanza kufanya kwanza uwekezaji wa umilele wake kabla hajaanza kufanya uwekezaji wa temporary. Unajua, nikikufundisha, nitakufundisha somo la uwekezaji, nitakufundisha kanuni kuhusiana na fedha na mambo mengine, lakini nisipokufundisha kwa habari ya umilele wako nitakuwa nimefeli sana. Kwa sababu ukiwekeza kwenye dunia hii na kwa habari ya vitu unavyoweza kuvipata kwenye dunia hii, ni sawa na mtu anaye renovate nyumba ya kupangisha wakati hafanyi saving ya kuinunua hiyo nyumba anayo renovate. Sio kama unanielewa eh? It is good to do that. Si unaelewa eh? Utakaa kwenye nyumba nzuri, itakuwa na mazingira mazuri, lakini usipofanya uwekezaji wa pili wa kuhakikisha pale ulipowekeza unawekeza kwa ajili ya baadaye yako, kuna siku utafanya renovation alafu mwenyewe atakuja kukugongea, nataka nyumba yangu. Kisheria kabisa unamwachia na unaondoka na malalamiko kwamba alisubiri niwekeze. Hakusubiri uwekeze. Yani ni wewe haukufanya kitu cha maana. Sasa mimi nakuombea, pamoja na mambo yote tunayoyafanya, tunayoyatamani, tunayoyataka, lakini tusisahau hapa sisi sio kwetu. Tumeletwa kuja kudisplay utukufu wa Mungu, na baada ya kazi kuisha tutarudi nyumbani. Na sasa kule nyumbani maisha yako ya kule yataamuliwa sana na aina ya uwekezaji ulioufanya ukiwa huko hapa. Huu ujumbe huo unakuwa na amen chache, najua. Kwa hiyo utagundua tukitamani, tukitaka kuweka mizania juu ya jambo hili, lazima tufike mahali tuhakikishe kwamba pamoja na yote tunayoyafanya hapa, lakini pia tunafanya kwa habari ya umilele wetu. Hebu nipeleke kitabu cha Marko sura ya 8 mstari wa 36 pale na 37. 1 2 3, anasema kitu gani? Anasema kwa kuwa itamfaidi mtu nini kupata nini ulimwengu wote. Maana yake kumbe kuna watu wamewekeza kiasi kwamba yani wanatamani, yani nikitaka kwenda Dubai sasa hivi sio kipengele. Unajua na kwenye uwekezaji tunatofautiana level.
Kuna watu wako kwenye level wanatafuta mkate wa kila siku. Kuna watu wamevuka wanatafuta mavazi. Kuna watu wamevuka wanatafuta kampuni. Kuna watu wamevuka wanatafuta sijui kitu gani. Na kuna watu yani imeshafika akitaka kwenda nchi yoyote sasa hivi hahitaji kuanza kufanya booking. Anaenda kwenye kiadi chake, anaangalia, yani kama ambavyo wewe unatumia pikipiki ndio yeye anatumia usafiri wa anga. Na sio mbaya, lakini angalia Yesu anauliza swali hili, anasema kwa kuwa mtu itamfaidi nini mtu kupata nini ulimwengu wote, alafu anasema kisha aipoteze nini nafsi yake. So it has to tell you, uwekezaji sio kwamba Yesu anaukataa wa kupata ulimwengu wote. Mpaka hapo unaona Yesu hana shida na mtu kupata ulimwengu wote. Maana pia tuna tatizo, tunadhani Yesu alikuwa anachukia utajiri. Mpaka hapa Yesu hajasema mtu asipate ulimwengu wote. Amesema tu itamfaidia nini mtu kufanyaje? Kupata nini? Ulimwengu wote. Alafu mwisho wa siku akaipoteza nafsi yake. Kuipoteza nafsi yake ni kitu gani? Maana yake aliwekeza zaidi kwenye mambo ya ulimwengu, lakini kwenye ulimwengu unaokuja wa baadaye hakuwekeza. Ndio mstari 37 anamalizia, anasema kitu gani pale? Hebu nipeleke. Anasema au mtu atoe nini badala ya nafsi yake? Maana yake Yesu anachotuambia, nafsi hii, yule mtu wa ndani ana umuhimu kuliko mtu wa nje, ambaye huyu mtu wa nje ndio tunamsherekea, tunamvalisha, tunampa chakula, tunampa magari, tunampa kila anachokitaka. Lakini Yesu anasema haijalishi huyu mtu wa nje anapewa nini, hana thamani kama mtu wa ndani. Na ndiyo sababu ninakuombea katika yote unayotafuta, umjenge zaidi mtu wako wa ndani, wekeza zaidi. Ndio maana tunapokuita kwenye maombi tunasema tutaingia maombi ya siku 14. Yale maombi kimsingi sio investment kwa ajili ya mtu wa nje. Aha. Sijui mko wapi au bado mnashangaa. Na ndio sababu hakuna siku mwili wako utakusapoti kufunga. Kama kuna mtu hapa amewahi kuamka asubuhi alafu akasema nilijisikia nataka kuomba, alafu na mwili kwa kweli ulikuwa kwenye mudi ya kuomba, aniambie. Wote tunaoombaga sio kwamba waga nasema niliamka tu, tulijilazimisha. Tunalala usingizi kama wako, and probably tunalala usingizi mzuri kuliko wa kwako na fofofo kuliko wa kwako. Lakini kuna wakati kwa ajili tu ya investment ya nafsi yako unajiamsha wakati bado mwili hautaki, na kwenye maombi ndio naanza kusema Baba katika jina, lakini unakumbuka hapa, kwa sababu ninataka kulisha nafsi yangu, unaamka tena katika jina la Yesu ninakushukuru. Ukiona hiyo ninakushukuru imelala tena, unaamua sasa, you know what, nina miguu ya kusimama. Ndio pale tunasimamaga, asante kwa neema, asante kwa nguvu, asante. Alafu kwa kadiri ambavyo umeushinda mwili, roho ikichukua nafasi, ndio unaona mtu yule yule alikuwa anasinzia ameanza usiku wa manane, rapa shapapa, anapiga kelele mpaka wanasema mbona, kwa sababu ameushinda mwili. Hivyo ndivyo tunawekeza kwenye ulimwengu wetu wa umilele. Haupo siku utajisikia kufunga kwamba nasikia kama ningefunga. Ukisikia hivyo sio mwili, ni roho ndio imesikia mwili. Na ndio sababu hakuna siku vitunguu vinanukia vizuri kama siku uliofanyaje, uliofunga. Yaani siku ukiwa haupo kwenye maombi yoyote, hauna haja yoyote ya kuomba, unaweza ukapitisha hiyo siku bila kula na njaa isijue kwamba huyu mtu hajafanyaje. Lakini siku ukitangaza tu kufunga, kuna vitu vinaanza kuwa kama ni personal. Yaani unaanza kujuana na vitu kama hivi vitu tunajuana, yani mimi na wenyewe. Ukipita mahali ukasikia tu wameweka cha, hata kama ni maji unaona ni chips zinakaangwa, kumbe watu wamefungua maji tu hapo. Sasa that has to tell you kuna vita kati ya mwili na roho, na kila kimoja kinavutia kwake. Lakini nakuombea katika jina la Yesu ya kwamba Mungu atakusaidia katika uwekezaji huu. Utafika mahali ambapo hauta cease mpaka yule mtu wa ndani amehudumiwa. Kwa hiyo nikwambie ukweli, mtu wa ndani kama ambavyo mtu wa nje anapambwa, mtu wa ndani anapambwa.
Kama ambavyo mtu wa nje analishwa, mtu wa ndani pia anafanyaje? Analishwa. Sasa unasema pastor, ninawekezaje kwenye mtu wa ndani? Jambo la kwanza, uwekezaji wa mtu wa ndani ama uwekezaji wa mtu wa milele. Jambo la kwanza unaletwa na maisha ya ibada. Kwa hiyo tunaposema tutakuwa tuna ibada ya maombi Ijumaa hapa, yaani mtu wa Mungu, sio kwamba tunataka kujaza watu, tunakusaidia kufanya investment na tunakukopesha hata bila riba wewe. Tunakuandalia na mazingira mazuri, lakini bado haushtuki. Maisha ya ibada, fellowship yako na Mungu ndio inaendelea kumfanya yule mtu wa ndani azidi kuwa imara zaidi. Na hapo sitakaa sana, maana kuna mahali natamani nifike. Lakini jambo la pili, kuna kitu kinaitwa chakula cha roho ambacho tunakiona kwenye Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 2. Chakula cha roho pia ambalo neno la Mungu Petro anaandika pale. Natamani nikuonyeshe kama ambavyo wewe unakula kwenye mwili wako, kuna namna pia chakula cha roho kinahitajika. Petro anaandika anasema, kama watoto wachanga waliozaliwa sasa nini? Fanyeni nini? Yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ili kwa hayo mpate kufanyaje? Kuukulia wokovu. Sasa utakuja kugundua kama anaposema hayo maziwa, maana yake kuna kiwango cha chakula ambacho kinamkuza mtu, na nitakupeleka kule mbele, maana kwenye hii kuna kiwango cha maziwa, kuna kiwango cha nyama na kuna kiwango kingine huko. Kwa hiyo pia kwenye kukua hapa hutakiwi kuendelea kubaki kwenye kiwango cha maziwa. Maziwa ni kwa ajili ya watoto. Hao wanaokunywa maziwa ndio wale ambao ukiwaambia kitu Jumapili ijayo hawaji. Sasa mchungaji alinisema. Au ukitangaza tu kitu tunataka tupanue jengo hili, anapotea, anasafiri. Ukimuuliza kwa anakuambia unajua na kuna hao ni wa maziwa hao. Lakini kuna kiwango kingine pia cha ukuaji hapa wa mtu wa ndani. Unafika haunywi tena maziwa, unaanza kula vyakula vigumu, nyama. Ngoja nikwambie, hichi ninachokulisha leo kiukweli ni nyama. Na ndio maana hata ameni zimepungua, kwa sababu unajua nyama ikiwa mdomoni hauongei huku unatafuna. Inabidi unafanyaje? Unaitafuna kwanza. Shika, kuna mtu ananielewa? Maana hapo uliposikia nimesema uwekezaji ukajua nitaanza hapa sasa namna ya kuweka akiba na hiyo tutaongea wakati mwingine, lakini natamani tu moyo wangu Mungu akupe neema ya kujua ya kwamba tunatakiwa kufanya vyote tunavyoweza kufanya, lakini mwisho wa siku maisha yetu yasiwe ya hasara katika jina la Yesu. Na ninakuombea hautakuwa na maisha ya hasara kwa jina la Yesu. Mungu hakukuleta wewe ili upoteze nafsi yako. Na unaona pale Yesu anapoongea kwa habari mtu afanye nini ili apoteze nafsi yake. Unajua kwetu sisi tunaweza tusielewe sana, lakini haya mambo kwenye ulimwengu wa roho yako deep. Ngoja nikwambie, ngoja niende ndani zaidi kama utaniruhusu. Wangapi wamewahi kusikia huu msemo ya kwamba huku kwetu Afrika upo sana, lakini pengine Ulaya, Amerika na mataifa yale yanayopenda sana fame, yanayopenda sana starehe na fedha. Watu wangapi wamewahi kusikia kwa habari ya sell your soul? Wangapi wamewahi kusikia uza nafsi yako upate nini? Ndio kinachotokea. Unaona mtu ana fedha nyingi, lakini matendo anayoyafanya ni ya aibu, unashangaa. Umewahi kuona mtu ana fedha nyingi kiasi kwamba akitaka kuoa dunia nzima anaoa, lakini huyo mtu unasikia amebaka katoto. Umewahi kujiuliza ni kitu gani kilichompelekea kufanya hivyo kitu? Manake huyu mtu ana maagano fulani ndani yake ambayo kuna wakati yanamtumikisha afanye vitu ambavyo yeye hataki kuvifanya, lakini kwa sababu tayari alibadilishana nafsi yake na fedha, anakuwa mtumwa wa yule aliyemuuzia. Na sasa hivi kuna kesi ya mtu mmoja maarufu sana inaendelea ya P Diddy. Namjua. Inaendelea. Na kwa kadiri siku zinavyozidi kwenda, kuna vitu vinazidi kufumuka ambavyo unajishika mahali unajiangalia. Huyu mtu kwa fedha zote alizokuwa nazo, umaarufu na makampuni, kwa nini afikie kwenye hatua hii? Unakuja kugundua ya kwamba kweli wale kuna wakati, kuna kiwango cha mafanikio ufiki mpaka umeuza nafsi yako, ama kwa Mungu ama kwa Lucifer. Na ndio maana mediocres wote wanapata hela ya chakula, ya kula na ya kuvaa. Ngoja niwaambieni, nyie msione watu wako huko, nasema unajua mimi nampenda mwanamuziki fulani, amefanikiwa sana kwa ajili ya muziki wake. Hajafanikiwa kwa ajili ya muziki wake bro. Kuna kitu hajakwambia.
Kwani wewe si unafanya kazi, unajijua unavyofanya kazi kwa bidii. Wewe angalia hata waliofanikiwa wanaimbaga kitu gani? Yaani kitu gani cha ajabu hasa anachokiimba? Lakini utakuja kugundua kuna ulimwengu nyuma ya ulimwengu usioonekana. Nilishakwambia Jumapili iliyopita, niseme tena leo, utajiri haujawahi kuletwa kwa kufanya kazi. Kufanya kazi kunaleta mtu afanyaje? Ale. Kama maandiko yanavyosema, asiyefanya kazi asifanyaje? Na asile, sio na astajirike. Maana yake hakuna equation ya kutajirika na kufanya kazi. Kufanya kazi kuna kuletea chakula, na ndio maana wafanyakazi wote wanapata nini? Chakula na mavazi na kujikimu, na kwenye kaspasho kako, kwenye kavanguard kako, kwenye karenji kako, hautakosa mafuta. Utaweka mafuta, utakuwa unaenda mafuta yaishi, unarudi. Lakini when it comes to the richness, it has to be a covenant. Lazima uwe na agano na Mungu ambalo hilo agano limefika mahali Mungu anajua ninafaidika na utajiri wa huyu ndugu, au adui anajua ninafaidika na utajiri wa huyu ndugu. Na ndio maana watu wote ambao tayari wameshauza nafsi zao kwa adui kwa ajili ya utajiri, wanamfaidishaje adui? Angalia aina ya nyimbo wanazoziimba. 90% ya nyimbo wanazoziimba ni mahubiri ya shetani. Si kama umewahi kugundua watu wanataka manyimbo ya ajabu. Ukifika, niliongea hapa wakati mwingine, nilisema zamani tulikuwa tunaimba, tunamwimbia Rozi, lakini sasa hivi haimbiwi Rozi tena. Yaani sasa hivi haimbiwi mwanamke. Yaani sasa hivi vinaimbwa vitu ambavyo ukiviangalia sisi tunaona hawa watu wamechanganyikiwa. Contract walioingia ndio inawataka waseme hayo, kwa sababu adui yale matamko yanapotamkwa kwenye ulimwengu wa roho, yeye anafaidika kwa sababu atmosphere inabadilisha, inabadilika, inayapokea. Tunapoona homosexuality imeongezeka, kuna matamko kwenye ulimwengu wa roho ambayo bila kujua yameingizwa kwenye nyimbo. Yalipoingizwa kwenye nyimbo, ulimwengu wa roho umeyapokea na tunaanza kuyaona yana manifest. Tunashindwa kuelewa inatokeaje, ila kwa sababu walipolala adui akapanda magugu. Na ndiyo sababu Mungu analiinua tena kanisa kwa jina la mamlaka la Yesu. Tutasimama kwenye nafasi na tutasema as long as sisi tupo, kuna mambo hayatatokea kwa watoto wetu, hayatatokea kwa vijana wetu, hayatatokea kwa familia zetu, hayatatokea kwangu kwa jina la Yesu. Na ndio maana wewe usijione wewe mjanja sana kusikiliza nyimbo za secular. Ndio maana una mambo ambayo hayaishi kwenye maisha yako. Unakuta jitu limeokoka, playlist yake 100% anasikiliza Bongo Flava. Shame on you. Wewe unajiona wa mjini, lakini mwanangu nikwambie umefulia. Kwa sababu kinachotokea kwa kadiri unaposikia ile roho nyuma ya yale mambo ndio inaingia ndani yako. Inaingia ndani yako. Ndio uishi sasa kutamani wanawake. Kuna addictions haziwezi kuondoka kwenye maisha yako. Kuna vitu haviwezi kuachia. Kwa sababu kila ukija hapa tunakuombea, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu. Ikifika inaachia. Ukitoka unaenda kwenye gari unaweka playlist, inakuja tena ile roho, sijui mimi alifanya nini. Hivi sijui kama bado mnanipenda hapa ndani. Sijui kama bado mnanipenda hapa ndani. Inakuja ile sijui hivi wewe umewahi kuonaga ile roho inakuwa, umewahi kuonaga watu wa reggae wamekata tamaa? Kwa sababu ule mziki ule pia ni mziki tu unaongea mambo ya kusuffering. Yaani si kama so much trouble in the world. Yaani ndio mtu anasikiliza mpaka anatikisa kichwa. Na ndio maana ukimwona mtu sasa unakuta mbona kama huyu trouble amefanana nayo yeye. Yeye anaona ni kama ni kacha, kwamba ni no, sio kacha, ni kile ulichokisikia. Na ndio maana tunaposema unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya, inakuwaga hivyo, kwa sababu unachokisikiza ndicho kinachokujenga. Mimi najua nachunga kanisa la vijana, acheni uhuni, acheni kujifanya nyewe mmepinda. Hiyo miziki mimi nimeproduce. Pengine hilo tutaongea wakati mwingine. Nimeishi kwenye hiyo dunia kuliko wewe unasikiliza kinachotokea. Sisi ndo tulikuwa tunatengeneza. In case you don't know. Na namshukuru Mungu mimi nayehubiri huu ujumbe ni mchungaji kijana. Jambo la kwanza, pili sio mshamba. Kwa ningekuwa mshamba ungesema unajua pastor hajui anachoongea. Wewe ndo hujui. Ile ni roho inaingia ndani yako. Sio kama unanielewa.
Wewe unafikiri kwa nini kizazi cha 2000 hapa ni kizazi thinking yake ni ngono tu? Sikiliza aina ya miziki iliyoanza kutoka wakati wa 2000. Alafu utajua kugundua kwa nini hao watoto. Tena watoto 2000 wana matukio makubwa ya ajabu na kushangaza. Wana dunia yao. Kwa sababu gani? Kwenye generation, ngoja nikwambie, wakati ukiwa kwenye harakati, wewe unafikiri kwa nini wa South Africa wanaimba na nyimbo zao zinaenda sana? Kwa sababu kizazi chao walikuwa kwenye harakati za uhuru. Moja kati ya kitu ambacho walikitumia kupambana ni nyimbo. Na ni nyimbo zile za huzuni. Ndio mpaka leo wakiimba unasikia hao jamaa wana kitu gani? No, kizazi kile kilitengenezwa. Na angalia sisi wakati tunaanza kupambana na harakati za uhuru, nyimbo zilizokuwa zinatokea kwenye radio Tanzania, watu wa zamani pengine wanaweza kaelewa, zilikuwa nyimbo za harakati. Baba Nyerere ndio kipindi hicho tukazalisha viongozi waliofanya mapinduzi kwenye bara la Afrika. Sasa hivi tumezalisha machawa, tumezalisha watu wanaosifia kila kitu kwa sababu ya aina ya muziki. Matajiri una baya, ndio muziki huo unaosikia. Kumbe aha, msinifanyie hivyo. Wewe unacheza tu unasikia tu ile kutuntuntu kwamba nimepiga simu ikakata tukasema tutaishije. Ndio unaona hiyo ndio unaona hiyo hali sasa inaanza kuingia kwenye vichwa vya watu. Na ndio maana watu wako tayari. Kwa sababu gani? Kinachotamkwa hadharani, imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno. Achana neno la nani, ishia kwenye neno. Likiwa la Kristo utapata imani ya Kristo, likiwa la adui. Kwa hiyo unaona jinsi ambavyo shetani amechukua fedha zake akawapa watu, watu wamempa, wamechukua fedha ili wao wawe na magari mazuri, alafu wakampa nafsi ili awape fedha, na yeye badala ya fedha alichowapa amesema wewe una content, ukiimba watu wanasikia, imba hichi kuanzia sasa. Ndio unaona watu wanaimba sio ya I'm rich, I'm gang nini. Kwa hiyo dunia inahama, inaanza kudhani maisha ni fedha tu, maisha ni zaidi ya fedha, ni zaidi ya mali, ni zaidi ya dhahabu, ni zaidi ya wanawake wengi, ni zaidi ya kuoa, ni zaidi ya kuolewa. Maisha ni kwa habari ya kutimiza mapenzi ya Mungu hapa duniani, na hivyo vingine vita. Wanangu nisikilizeni, asiwadanganye mtu kwamba fedha ndiyo kila kitu. Fedha sio kila kitu. Fedha ni jawabu la mambo yote, lakini aliyeyaumba mambo yote Mungu ndio kila kitu, kwa jina la Yesu. Na kwa kusema hivi, mimi sipingi fedha. Tunahitaji fedha hapa, tunahitaji fedha, tunahitaji kufanya mambo makubwa, lakini uwekezaji wetu wote hautakuwa kwenye fedha, utakuwa kwa ajili ya umilele wetu. Angalia pia kuna watu Mungu anaanza kuwaamini sasa. Si adui ameweka wajumbe wake, kudum dum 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 dum, wanapiga yale madude yale. No, tajiri ulikuwa wapi? Kudum dum dum dum. No. Amewawekeza. Mungu naye akainua kizazi sasa. Ndio unaona ameinua watu kama wakina Boaz. Sisi kama unanielewa. Unaona watu kama wakina Gwamaka wakifika hawana mbwembwe. Akifika tu anaweka gitaa lake pale, anaanza kuimba, anaanza kusema jamani, nyosha tu mikono. Unashangaa akifika tu hata ajitambulishe, anaweka tu namna hii, anapiga wakufanana pa. Akipiga hiyo moja unasikia maana yake. Hao ni askari wa ulimwengu wa roho wametumwa kwenda kuencounter katika jina la Yesu. Na ndio maana nchi iko salama kwa jina la Yesu. Na angalia sasa hivi, kwa sababu pia na kinachofanikisha sio uwezo ila ni agano. Wale watu sasa hivi wamefanikiwa. Boaz sasa hivi ukikuta leo yuko Marekani, kesho yuko Kenya, kesho kutwa yuko Uganda, kesho kutwa. Alafu wale wanaoimba zile nyimbo za kukaa katikati, na kuna watu wanaimba nyimbo za katikati zile za Bwana, unazijua zile nyimbo, naenda cheza Bwana, si nini, si anasema, mnaelewa anachosema. Anacheza zile nyimbo ili awe anapigwa na kwenye redio, anapigwa na huku, hakuna kitu wanacho, hakuna mahali wanaenda. Alafu kuna watu ndio uambie, kwa sababu gani wamekaa katikati?
Kwa Mungu hawapo kivile na kwa shetani hawapo kivile. Kwa hiyo anaimba imba tu pale katikati, anaimba wimbo fulani kama mipasho, kama gospel. Yaani ukiuangalia unashindwa kuelewa yani. Yaani kama kuna mtu anamlenga, alafu baadaye ili asionekane amemlenga vizuri mtu, anarudi tena kwa Mungu, lakini Mungu akanisaidia. Lakini unajua kabisa, yani huyu kuna mtu alikuwa anamsemea, alafu chorus ndio anakuja anakuja anasema hivyo. Lakini ngoja niwaambieni, Mungu pia, unaona kwa nini kuna aina ya wahubiri wanafanikiwa hata kama hawauzi vitu vinavyouzwa na watu wengine, kwa sababu pia kinachowafanikisha sio sadaka. Kinachotajirisha, Mungu anajua huyu mwamba mimi nimeshamjua huyu. Huyu hata nikimpa hela kuna injili atahubiri huyu ambayo nina matumizi naye. Mungu anaanza kukumegea hela. Anaanza kukumegea hela zake. Unaanza kuona kitu gani? Ndio unaona tunasafiri, tunaenda huku tunahubiri, wala hata tuulizi, hatufanye nini, tunahubiri kwa kizazi kilichokataliwa na watu. Kwa hiyo nikwambie, tungeamua kupiga hela mwanangu kwa injili na neema Mungu aliyetupa, tungepiga. Mimi ningeamua kuweka kitu stadium na nikusanye sadaka na niitengenezee na nilia hiyo, niitengenezee hiyo sadaka na kauli mbiu. Nakuja tu na iPad yangu pale, nafungua na kupiga kama nusu saa kwenye, si Mungu kanipa neema kwenye hiyo kauli mbiu. Sijamaliza, wewe ungekuja ungejimaliza. Sema baba, nimeleta na kadi zangu za benki na akaunti na kila kitu, chukua. I am just telling you, huo uwezo tunao. Lakini kwa sababu pia sisi tumeuza nafsi zetu kwa ajili ya Kristo, tumeamua tutakomaa na hii inaonekana kama ni old school, lakini mwanangu utashangaa, huyu pastor mbona kama yuko sawa? Niko sawa kweli, yani niko sawa. Kwani hela natoaga wapi? Hey, mbinguni. Sijui hata nimefika. Kwa hiyo unaona hapo. Kwa hiyo it has to tell you, kwa kadiri unavyowekeza katika roho yako, Mungu pia anaanza kukuamini kwenye aina ya uwekezaji wa pili wa kiroho unaoitwa uwekezaji kwa ajili ya faida ya duniani. Andika. Nilikwambia kwenye uwekezaji wa kiroho umegawanyika kwenye maeneo mawili. Jambo la kwanza tunawekeza, we invest for the sake of our future. Yani umilele wetu. Yani tunatamani hata siku nitakapolala ama Bwana atakaponiita nyumbani, nikifika kule pia niwe ni mtu ambaye nitakayekubaliwa kwa sababu ya investment niliyoifanya. Nimeshakwambia hicho kitu. Lakini jambo la pili ambalo natamani nikae hapa ni uwekezaji wa kiroho, spiritual investment kwa ajili ya faida ya mambo hapa duniani. Sasa ni vizuri ukanielewa. Kwenye uwekezaji huu wa pili wa kiroho ambao spiritual investment kwa ajili ya faida ya hapa hapa, huu ni aina ya uwekezaji ambao sasa kuna vitu vya kiroho unavifanya vinaanza kutrigger uchumi wa kimungu kuanza kuingia kwako. Kama ambavyo kuna watu kuna vitu vya kiroho wanavifanyaga vina trigger uchumi wa kishetani kuingia kwako. Na ndio maana nilikwambia tokea siku ya kwanza, haipo kazi itakutajirisha. Agano. Na hilo agano sasa ndio unapofika mahali unaingia kwenye uwekezaji huu wa pili huo ambao angalia, anaandika kitu kwenye kitabu kile cha Mungu wangu. Mathayo sura ya 6 mstari wa 19 mpaka 21 pale. Anaandika kitu kwa habari ya uwekezaji. 1 2 3, anasema kitu gani? Msijiwekee hazina duniani, mahali ambapo nini? Nondo na kutu viharibu. Ehe, na wezi huvunja na kuiba. Ehe, anasemaje? Bali jiwekeeni hazina yenu mbinguni, kusikofanyaje? Kusikoharibika kitu, kwa nondo wala kutu wala wezi hawavunji wala hawaibi. Mstari unaofuata anasema kitu gani? Kwa kuwa hazina yako ilipo. Maana yake it has to tell you kwamba uwekezaji huu ni uwekezaji wa hazina kabisa hizi za kibinadamu. Maana usio kasema hapo, unajua hapa Yesu alikuwa anasema tuwekeze duniani, tuwekeze kwa taimba kwaya. Sio issue ya kuimba kwaya. Amemalizia ya kwamba hazina yapo Ilipo na moyo wako ndio utakapofanyaje, utakapokuwepo. Na wewe ni shahidi, unachokipenda unakigharamia. Yaani kwa taarifa tu nyepesi, Yesu alichokuwa anakimaanisha ndio hichi. Yaani unachokipenda unakigharamia. Sasa Yesu ndo anasema angalia usije ukagharamia sana vitu ambavyo vinaibiwa kuliko kufanya aina ya uwekezaji ambao ukiwekeza hauibiwi. Kuna watu wanacheza forex na ili sina shida nayo. Wazee wa kuangalia, sisi tunafahamu kuna watu wanakaga wanaangalia itapanda lini, itashuka lini. Alafu kuna watu pia wanafanya uwekezaji kwenye dola. Yaani yeye kazi yake anasubiri dola ikipanda ndio anaenda. Ngoja nikwambie, Yesu anachosema huku duniani haina uwe uwekezaji, wekeza, lakini angalia hazina yako yote usije ukaiweka huko, kwa sababu kuna siku hiyo dola itaanguka na haitainuka tena. Alafu yale madola yatageuka kuwa nini? Makaratasi. Au nunua magari ya kutosha yaweke kwenye parking. Alafu Biblia inasema wezi wanaiba. Ndio unaona kuna siku tu moja mtu alikuwa na magari kapigwa ti. Sasa moyo wake ungekuwa kwenye gari kama ambavyo nilipigwa mimi, mnakumbuka. Moyo wake ungekuwa kwenye gari, ndio mtu anaumwa. Shika moyo. Kabia baba, maisha yangu ni kama yamesimama. Unamuuliza yamesimamaje? Anakuambia gari yangu ile nime save kwa miaka 3. Lakini baba wamechukua. Ndio anaanza kulia pale. Kwa sababu gani? Moyo wake ulikuwa kwenye ile hazina. Sasa kuwa na magari, kuwa na nyumba, kuwa na vitu ni vitu vizuri, lakini kuna aina ya uwekezaji ambao unaweza ukakupatia hivyo vitu vikija na ulinzi bila wewe kuwekeza kwenye namna ambayo utaibiwa. Mtu mmoja aseme amen. Na ninaomba hiyo itakuwa neema na sehemu ya maisha yako katika jina la mamlaka la Yesu Kristo. Ukijua siri hii ya kwamba kuna aina ya uwekezaji ambao tunaonekana kama tunafanya duniani, lakini kumbe kimsingi tumeweka deposit yetu mbinguni. Na huo ni uwekezaji ambao hata usipoandika will, urithi kwa watoto wako, kuna siku wataukuta urithi wao kwa sababu ya kile ulichowahi kukifanya katika jina la Yesu. Kama ni wewe sema amen. Sasa uwekezaji huu tunaufanyaje mchungaji? Wa kuwekeza mbinguni. Naenda mbinguni. Na unajua mbinguni huendi hivi hivi. Una option mbili. Kwanza ufe utangulie tutakukuta, ama Yesu aje. Si unajua hicho kitu ndio kinachotokea. Sasa na wekezaji, tuna kitu kinaitwa kuwekeza kwenye ufalme. Kuwekeza kwenye ufalme. Sasa Yesu nisaidie mimi mtoto wako leo. Kitabu cha Mathayo sura ya 6, tukae pale pale. Hebu labda turudi kuanzia pale mstari wa 25 tuone. Hapa juu unaona Yesu ameanza kuongea kwa habari ya uwekezaji. Okay. Nirudishe pale mstari wa 21 pale. Unaona pale ameanza kuongea kwa habari ya hazina na uwekezaji. Ukienda mstari wa 22 anasema kitu gani? Pengine kuna kitu nitakipata hapo. Anasema taa ya mwili ni jicho, basi jicho likiwa kamili mwili wako wote utakuwa huru. Hebu nipeleke kuanzia mstari wa 24 anasema kitu gani? Hakuna mtu awezaye kutumia. Aya. Sasa hapa ndio natamani uanze kuona. Anasema hakuna mtu afanyaje awezaye kutumikia mabwana wawili. Anasemaje? Kwa maana atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu ama na kumdharau huyu. Alafu anasema kabisa hamwezi kumtumikia Mungu na mali. Tafsiri ya asili neno hili mali ametumia tafsiri hii, anasema hamwezi kumtumikia Mungu na mamon. Mamon ni mungu wa fedha kwenye ulimwengu wa pili. Mungu wa fedha ni Mammon. Maana yake it has to tell you, kama Mammon ndo amewekwa hapa kama mungu wa fedha, maana yake kumbe kuna kiwango mtu afiki, ama yuko na Mammon ama yuko na Mungu Jehova. Sijui nani ananielewa kwenye ibada ya leo kwa jina la Yesu. Yani ndio nilikwambia, nakwambia tena, kazi haikufikishi hapa. Hapa ni agano la Mungu Jehova ama agano na Mammon. Na ndio maana watu wote waliofanya agano na Mammon, fedha wanayo, umaarufu wanao, na watu waliofanya kazi. Na ndio maana Yesu anasema sasa, You have to choose. Na kinachosababisha Wakristo wengi wawe mediocres kwenye mambo wanayoyafanya ni kwa sababu hawajafika mahali pa kuchagua kati ya usio kwamba usifanye kazi. Kuna tofauti kati ya kufanya kazi na kumtumikia. Kitu kinachoitwa kumtumikia maana yake unaenda extra mile, yani umejitoa, unafanya zaidi ya ziada. Kwa hiyo ukiona kutafuta kwako mali kuko zaidi ya ziada, umeingia kwenye utumishi. Na hapo ndio pale unakuta watu ambao wako tayari hata kudhalilisha miili yao, kwa sababu anakwambiaje, ninaingiza fedha, nikikaa hivi nikiweka picha hii watu wakiview wengi, kuna hela naingia na wajengea nyumbani kwetu nyumba. Ngoja nikwambie, hapo wewe unaona unafanya kazi, lakini kimsingi umeingia kwenye utumishi. Na tutajuaje huyu mtu anamtumikia Mungu ama Mamon? Vitu anavyoviproduce vinampa utukufu nani? Kwa hiyo sasa Yesu anafika mahali anatuambia ya kwamba kuna level mtu hawezi kufika mpaka amejitanabaisha katika utumishi wake. Na ndio tunaanza mstari wa 25 pale. Na asante Roho Mtakatifu, ninakufundisha na ukinielewa kwenye somo hili utaanza kuishi maisha nje ya mshahara zaidi. Yani utaanza kuyaona maisha kwa perception zaidi ya kupokea mshahara ili ule na watoto wako wasomeshwe. Ukijua hii ndio Mungu anaweza akatuma watu kusomesha watoto wako kwa hela ambayo watu wanaisave kwa miaka 5. Kwa sababu mwisho wa siku watoto wetu wakishakuwa shule, hakuna mtu ambaye anajua huyu anasomeshwa na ada ya baba yake ama kuna mtu Mungu ametuma. Cha msingi wako wote pale. Sasa kuna kodi iko hapa, mstari wa 25. Anasema kwa sababu hiyo, sababu hiyo ipi? Ya mstari wa 24. Kwa sababu hakuna anayeweza kuwatumikia mabwana wawili, Mungu na Mamoni. Sasa nawaambieni hivi, msisumbukie maisha. Mle nini, mnywe nini, wala miili yenu ivae nini. Maana yake hapa sasa ndio tunatolewa kwenye akili ya watu wa kawaida, kwa sababu watu wa kawaida mambo yote wanayoyafanya anakwambia nataka mimi bora nipate chakula na watoto wangu, nivae mavazi, nipate tu chakula, nisimsumbue mtu. Ndio watu wa kawaida wanawaza hivyo. Yesu anasema kwenye agano la utajiri la Kumbukumbu 8:18 halipo kwenye swala la kula na kunywa, maana kwa kadiri ambavyo unatakiwa kuelewa ishu ya kula na kunywa ni basic. Ni umasikini tu ndio imetufanya tuone ishu ya kula na kunywa ni utajiri. Sasa anasema hivi, mle nini? 1, 2, 3 tusome, kwa sababu hauwezi kuwatumikia, hauwezi kumtumikia Mungu na Mamoni. Sasa ukishaamua kwamba kuna mahali unatakiwa usimame, ama kwa Mungu ama kwa Mamoni, ukishaamua kwa Mungu ndio kodi hii hapa. 1, 2, 3, anasemaje? Ehe. Aya, pause hapo. Kwa hiyo we should not be in concern of our own. Najua nafundisha somo gumu sana. Kwa pasa nisijipende, jipende. Kwa pasa mimi ni kweli nikipata nani nisipendeze, pendeza mwanangu. Nitakwambia usipendeze, utanikuta mimi nimependeza, utanifunga. Pendeza. Lakini isifike wakati unakesha unafanya kazi 4, lakini kwenye akili yako kwenye zile kazi 4 unachokiwaza ule nini, unywe nini, wala kwenye mwili wako uvae nini. Kwa hiyo kumbe kufanya kazi nyingi sio vibaya, ila unafanya wakati kwenye kichwa chako ukiwa unawaza nini. Sasa shetani amejua hiyo kodi, amewafanya kuna watu wanakesha, lakini wanakesha wakiwa na mtazamo wa kula nini, kuvaa nini na wanywe nini. Na ukiwekwa kwenye hiyo level unafanyika kuwa mtumwa. Na ndio maana watu wa namna hiyo hata hawaenjoy na familia zao. Alafu na kimtu tu kinafanya kazi moja, na ukikiangalia kama hakiko serious hivi, Lakini unaona mbona huyu mtu kama ana furaha sana na watoto wake? Kwani hujawahi kukaa kwenye familia ambazo baba anasafiri Januari to December, lakini watoto hawafurahii kazi ya baba? Kwa sababu gani? Mtazamo wake yeye umekuwa ni kuteseka kwa ajili ya kula na kunywa. Mungu akutoe kwenye huo mtego katika jina la Yesu. Na ninajua as a pastor, matter of fact, ninajua wengi tumenaswa hapa, na hapa ndio kimesababisha mapenzi ya Mungu kwa watu yamekufa, kwa sababu hata masomo tunayoyasomea tunasoma ili tule, tunywe na tuvae. Ndio maana wewe ni shahidi, wazazi wako walikwambia usisomee hiyo kozi, haina ajira, somea hii ina ajira, kwa sababu akili ilikuwa ni kula nini, kunywa nini na kuvaa nini, na umesomea hiyo kitu, na wewe sasa hivi ni shahidi. Uliambiwa ina ajira, sasa hivi wewe ni shahidi. Umeona kwa nini kuna watu wana struggle huku wanafanya kazi? So, pastor, mimi nafanya kazi lakini sifanikiwi. Mimi swali huwa nauliza, unakula uli? Anakwambia nakula. Napata equation ya kwamba matokeo ya kazi ni kula, umeyapata. Kwa hiyo wewe uko vizuri. Anasema hivi, maisha je, si zaidi ya chakula, na mwili zaidi ya mavazi? Maana yake Yesu anaingia kwenye filosofi ya kututoa mahali pa kufikiri ya kwamba tunaishi ili tule au tuna miili ili tuvae. Tunahitaji kula ili tuishi, lakini hatuishi ili tule. Kuna kitu tunaishi kwa ajili yacho, na sehemu ya kusustain maisha ndio tunakula. Na mwili je, si zaidi ya mavazi? Huu mwili haujaletwa uvae. Even though katika process ya kile ambacho mwili imejia tutavaa, lakini essence ya mwili wa mwanadamu sio kuuvisha mavazi. Mwili wa mwanadamu umeletwa ili umtukuze Mungu. Mwili wa mwanadamu umeletwa kama kifaa cha ulimwengu wa roho, cha kutambulisha mambo ya ulimwengu wa roho kwenye ulimwengu wa mwili. Na ndio maana Mungu akitaka kumtumia mtu anavaa mwili wake, na shetani akitaka kumtumia mtu anavaa mwili wake. Kwa hiyo utagundua mwili una kusudi la kuvaa roho na kuifanya imanifest mambo ya rohoni mwilini zaidi ya kula. Yohana anaandika, anasema hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu, na vyote vilifanyika katika huyo. Akiwa neno hapo alikuwa ni roho, wala pasipo yeye hakuna kilichofanyika. Na ndani yake neno ndipo ulikuwamo uzima, na ule uzima ulikuwa ni nuru ya watu, na hiyo nuru yang'aa gizani, wala giza haikufanyaje? Haikuiweza. 1:14 anaenda kutupa concept ya mwili. Anasema naye neno roho akavaa mwili, akaja akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba. Maana yake utukufu wa Mungu hauonekani mpaka Mungu amevaa mwili unaitwa Fred Msungu. Yaani maana yake kwa kadiri ambavyo Mungu anatutumia kufanya vitu, tunaanza kudisplay utukufu. Kwa hiyo utagundua huu mwili ni kwa ajili ya utukufu wa mwenye utukufu, sio kwa ajili ya suti. Anasema je, maisha si zaidi ya... Katika jina la Yesu Kristo ninaihamisha akili yako kutoka kuganga njaa za maisha na kufika mahali ambapo utajua kwa nini Mungu alikupa maisha kwa jina la Yesu. Nasema kwa jina la Yesu, maisha yako hayataishia njiani, utaacha alama. Maana Bwana alikupa roho akakupa na mwili ili yeye atukuzwe kwenye hiyo biashara, ili yeye atukuzwe kwenye hiyo ndoa, ili yeye atukuzwe kwenye mkoa wa Dodoma, ili yeye atukuzwe kwenye hiyo nafasi. Kwa jina la Yesu Kristo, utaacha kufikiri juu ya kula, utaanza kufikiri juu ya kusudi ambalo Mungu amekupa kukaa kwenye hiyo taasisi kwa jina la Yesu. Na ukifanya hivyo kuna mambo yatatokea. Huo mwili ni zaidi ya kuvaa, hiyo kazi ni zaidi ya chakula, imebeba utukufu wa Bwana ndani yake. Kama unapokea sema amen.
Na mwili je, si zaidi ya mavazi? Tusogee twende mbele kidogo, nitamaliza kwenye kipande hichi. Anasema sasa, Yesu anasema waangalieni ndege wa angani, ya kwamba hawapandi wala hawavuni wala hawakusanyi chakula ghalani, lakini sio baba yao. Hao ndege ambao hawapandi, hawavuni, hawakusanyi, lakini baba yenu, yani baba yenu ninyi, baba yako wewe, kuna watu wanawalishaga, alafu wewe unajilisha. Baba yenu sio baba yao. Wale ndege Mungu sio baba yao. Sasa imagine kuna watu ni ndege na ujinga walionao, wamekaa, they are not thinking of anything else. Provision yao ipo kwenye ruzuku ya baba yako, alafu wewe mwenye baba yako ndio unakesha kwenye kazi nne ili kupata ambacho ndege wa angani wanapata bure. Kwa jina la Yesu, that poverty mentality. Umaskini sio hali wanangu, umaskini ni tabia. The way you think. Na naona Roho wa Mungu anakusaidia. Ili somo gumu kwa sababu najua tutakuwa tunapigana. That is the poverty mentality. Kwenye familia ya baba yetu ambaye yuko concerned hadi na vindege, anavipa chakula, alafu kuna watoto ambao concern nzima ya maisha yao wanataka kupata kile ambacho ndege wa angani wanakipata bure, badala ya kufanya kitu kinaitwa family business, ambayo ndio kingdom of God business. Matajiri wote wameestablish biashara za kifamilia, ikiwemo utajiri wa ufalme wa mbinguni. Mungu ametupa biashara ya kifamilia. Shida sisi hatujaijua, tumekomaa na maisha nile nivae, na toka umeanza kula kuna wakati umewahi kutosheka. Baba yenu, neno la kulishika hapo ni huyu baba, sio baba yao, ni baba yenu ninyi. Anawalisha. Unakumbuka ushuhuda wakati ambapo nimemwambia Roho Mtakatifu, basi niwekee account, niwekee wewe, angalau natamani nipate hata hela kwenye account, alafu nikawa na kakiwango ambako nimekaweka. Ndio Roho Mtakatifu kanijulisha, kaniambiaje, Fred, unataka mimi na wewe tuishi kwa nini? Kwa mshahara. Unajua ukiulizwa maswali na Roho Mtakatifu sio mwepesi wa kujibu. Ha, baba, ndio. No, no. Aliponiambia unataka mimi na wewe tuishi kwa mshahara, nikashtuka, nikasema kuna tatizo hapa. Baadaye nikaiangalia ile kodi, nikaja kugundua hapo kuna mahali napigwa sasa hivi. Nikarudi nikasema hapana kiongozi, tuendelee na maisha yetu kama ilivyokuwa mwanzoni. Nataka kuendelea kufanya kazi kwenye family business. Na leo ule mshahara niliokuwa na uwaza usingetosha hata kununulia kiatu changu. Sio kama unanielewa, lakini mimi ndio machozi yangu yote yalikuwa kwenye mshahara. Lakini roho wa baba yangu akaniambia, mwanangu, nikamwambie baba, unataka kuishi kama wanadamu wa kawaida na wewe upewe mfalme kama Waisraeli? Nikakataa. What is happening today ni matokeo ya mimi kukataa. Katika jina la Yesu, Mungu atakupa neema na wewe utajua siri hii katika jina la Yesu. Tuende mbele zaidi, anasemaje? Anasema Baba yenu wa mbinguni huwalisha hao. Alafu anasema ninyi je, si bora kuliko hao? Nikwambie ukweli, ukinielewa kwenye hili somo, kuna flow ya uchumi wa kimungu itaanza kutembea kwako nje ya njia zako unazozijua, utashangaa. Have you ever seen those people ambao wamekaa kwenye ofisi ambayo wewe unaitamani, lakini yeye hajawahi kuwa na utoshelevu? Kwani unadhani ni kitu gani kinafanya watu wanakaa kwenye ofisi za umma kwa miaka na wakistaafu wanarudi kuwa watu wa kawaida, mahali ambapo watu wengine wote ndio maombi yao yako hapo? Kwa sababu gani? Walienda na mentality ya kula, kunywa na kuvaa. Hawakwenda na mentality ya Mungu. Na sasa bahati mbaya wewe pia sio mwizi, kwa hiyo huibi, lakini pia perception yako iliyokupeleka pale sio ya kiufalme. Kwa utatoka na maombi, lakini hakuna ulichotoka nacho, kwa sababu haukuwa na perception sahihi.
Kuna wakati tunamlaumu Mungu, lakini Mungu ametufunulia kupitia maandiko matakatifu, ni sisi hatukuyaelewa Mungu aliyoyasema. Mimi kuna saa mpaka Roho wa Mungu na vitu ananionyeshaga, nashangaa huyu mtu atakuwaje hapo na asiwe ninachowaza natakiwa kuwa. Alafu nakuja kugundua sio issue ya mshahara anaopokea. Maisha sio zaidi, sio issue ya mshahara unayopokea. Ni unamtumikia nani ambaye anafanya uwezesho. Kwa sababu kwa taarifa yako, kwenye ufalme huu hata ukipokea 300,000, Mungu kuna namna, ikiwa ndio season yako ya kupita kwenye hiyo 300,000, kuna namna hiyo 300,000 inakuwa multiplied kama mtu anayepokea milioni kadhaa. Wakati wako ukiisha unapandishwa. Na ndio maana hayupo mtu anayetakiwa kusema mshahara wangu hautoshi kama yeye anajijua Mungu wake ni nani. Kwa sababu Mungu hawezi, kama unaamini hiyo kazi Mungu amekupa, kama unaamini ni kazi ni Mungu amekupa, na unakaa baada ya mwezi mmoja unasema mshahara hautoshi, then sio Mungu. Maana Mungu hawezi kukupa kazi mshahara usiotosha. Wewe akili yako haijatoshea kwenye kazi na lengo la mshahara Mungu aliyokupa. Kwa sababu si ni Mungu anasema kila kutoa kuliko kwema, na kila kitolewacho kilicho nini kamili kinatoka wapi? Juu kwa Baba wa mianga, ambaye ndani yake hakuna nini kusitasita wala kivuli cha kufanyaje cha kugeuka. Ndio maana kwenye mshahara huo huo usiotosha kuna wenzio wamejenga. Kuna wenzio wana project kwenye hicho hicho wewe umesema hakitoshi. Nini? Kodi ziko hapa. Anasema je, ninyi si bora kuliko hao? Mstari wa 27, thank you. Anaenda anamalizia kitu gani? Anasema je, ni yupi kwenu ambaye akijisumbua aweza kujiongeza kimo chake? Hata hivi unajua hapa Yesu ametoka kuwa mwalimu, ameingia kuwa mwanafalsafa. Sasa hapa bila D mbili hapa huwezi kuelewa. Hapa. Ndio maana Yesu mimi yule mwamba nikimwangalia, yani hapa ni mwanafalsafa anaongea mambo ya ndani. Na ndio maana Yesu kuna siku akamwambia wanafunzi wake, sikiliza, mimi na mambo mengi sana ya kuambia, lakini hamwezi kunielewa. Hamwezi, kwa sababu haya tu aliwaambia tu siku na njia niendeayo ninyi mwaijua. Kuna mtu ikasema Bwana, nanilia, wakanyamaza kimya. Kana kwamba wanafanyaje? Wanaijua. Lakini kuna kamanda akaona hapa tumepotezwa. Akasema mkuu, hiyo njia sisi hatuijui. Ndio Yesu akamwambia, sikizeni niwaambieni ninyi, mimi ndio njia, kweli, na ndio yakapiga makofi, haleluya. Yaani kama yalikuwa yanawaza njia hiyo, kumbe kwenye kichwa chao ilikuwa inawaza njia ya wapi? Galilaya. Ila tu kuna mtu mmoja aliwachomoa. Sasa namalizia. Yesu anajaribu kusema katika shughuli zote unazozifanya unaweza kuahirisha hata siku ya kufa, maana hata huijui. Yaani katika hiyo juhudi yako ulionayo na cheti chako cha mfanyakazi bora, lakini asiye na maisha bora. Sasa mtanisamee, kuna mambo nitakuwa nawaambia yatakuwa magumu kidogo, kwa sababu nataka kukusaidia. Najua na kuumiza. Najua na kuumiza. Unanielewa eh? Unanielewa eh? Najua na kuumiza, lakini kuna mahali nakupeleka. Kwa nivumilie tu kidogo. Najua na kuumiza. Yaani najua you're not comfortable with this message. Najua, ila kuna mahali Mungu anataka kutupeleka. Kwa taarifa yako, hata mimi kuna mahali ikifika naumia. Si unajua neno la Mungu ni upanga unaokata wapi? Kuwili. Ni upi kwenu ambaye akijisumbua anaweza kujiongezea? Yaani maana yake Yesu anasema, yaani katika kusumbuka kote mnakofanya, at the end of the day Mungu ndio ana ultimate result ya maisha yenu. Mstari unaofuata, twende haraka pengine tumalize. Anasema kitu gani? Na mavazi ya nini kuyasumbukia? Fikirini tena maua ya mashamba, jinsi yameavyo, hayafanyi kazi wala yasokoti. Mstari unaofuata anasema kitu gani? Nami nawaambia ya kwamba hata Sulemani katika utajiri wake wote hakuwahi kupendeza kama maua. Hii shule Yesu alikuwa anaipiga, Yesu alikuwa amekaa au amesimama. Na hii sio mkutano wa hadhara huu. Hii ni darasa la watendakazi na viongozi hili. Hii sio mkutano wa hadhara. Haya mambo huwezi kuelewa kwenye. Yaani hapa Yesu hawezi kuongea na watu 5,000 haya.
Haya, anakaa na wale 12. Anasemaje? Kufuka vizuri kama mojawapo ya hayo. Mstari unaofuata anasemaje? Kitu gani? Basi ikiwa Mungu huyavika hivi majani ya kondeni yaliyopo leo na kesho, yani majani haya maua yanategemea msimu wa mvua, yaliyopo leo na kesho hutupwa katika tanuru, je, hatazidi sana kuwavika ninyi, enyi watu wa imani? It has to tell you kwamba Yesu alikuwa amekasirika baada ya kukaa na hao watu muda wote, wananiona wanahitaji kodi. Kuna saa ninawaambia kachukueni samaki, toeni kodi kwenye mdomo, toeni mkalipe, bado hawaelewi. Tulipokuwa tunafanya ujenzi huu hapa, watu wanaelewa mambo mengi, msingi yakuta yametokea hapa. Kuna mmoja kanipigia simu kaniambia, baba, kupitia hii project nafikiri sasa nimejifunza, yani kuna namna nimejifunza uchumi wa kimungu unavyofanya kazi. Kwa sababu kuna siku tunafika hela imekata, alafu naambiwa kwamba sasa tumeona tuishie hapa ama tutafanya nusu, na kutokea hapa sasa Bwana akitubariki tutaendelea kutokea hapa. Nawaambia msiishie nusu. Kuna chochote kinachoweza kufanyika. Wanasema ndio kipo chochote. Nasema fanyikeni hivi. Wanakuja kugundua kwenye kile chochote ndio kimemaliza kazi yote. Na kuna siku fedha inaisha, wanasema sasa tunaishia hapa, kesho tungepata labda angalau milioni 1. Wakisema hivyo, tukikata simu dakika 10 nyingi, milioni 1 inaingia. Nasema sasa ile milioni 1 ya kesho hii hapa. That has to tell you kuna namna Mungu anafanyaga kazi na watu walioingia kwenye agano. Hujaingia tu kwenye agano. Kama ambavyo shetani anafanyaga kazi na watu wake wa kwenye agano, mtu anatoa tu wimbo ambao hauna mbele hauna nyuma, ila kesho unashangaa huo wimbo unapigwa nchi nzima, mpaka na wewe unauimba na unajiuliza huu wimbo nimeupendea nini? Ndio Mungu anafanyaga hicho hicho kwa watu wake. Kwenye kitu kilichoitwa cha kawaida anaweka kitu kinaitwa neema iwezeshayo, kinageuka kutokuwa cha kawaida. Kwenye unga uliokuwa unatakiwa uishe, apike ale yeye afe, alipoamua kuwekeza akamwambia nipe mimi kwanza, akawekeza. Alipowekeza, kumbe alichodhani ni chakula kimegeuka kuwa mbegu. Ile mbegu, Biblia inasema ule unga haukuisha kwa siku nyingi. Katika jina la Yesu, kila mbegu yako itakuzalia matunda kwa jina la Yesu. Na haya masomo adui anazuia sana tusiwafundishe Wakristo wa kweli. Haya yanafundishwa sana mtaani. Huku tukifundishwa anasema pastor ameanza kupenda hela. Kama kufundisha hivi ndio hivi. Mimi unaujua moyo wangu. Lakini ninachokwambia kuna kitu ukikifanya, mbegu ipo kwa taarifa yako. Angalia, anasema Yesu, yani maana yake ifika wakati amekasirika, enyi watu wa imani hapa, twende sasa. Angalia sasa. Msisumbukie basi. Maana yake hapo Yesu baada ya kuwapa shule ya tafakuri anafika mahali anaanza sasa kutoa conclusion. Baada ya hayo yote mfanye nini? Yaani leo sina notes zangu, leo nahubiri kwa notes za Yesu. Anasema basi sasa, kwa hiyo conclusion hii hapa. Msisumbukie maisha. Mkisema tule nini au tu, kumbuka hili neno tule, tunywe, tuvae limeapia mara ngapi? That has to tell you kuna kitu Yesu alikuwa anadili nacho ambacho kinaanza kuondoa maisha ya ubinafsi ya mtu, kinaanza kukaribisha maisha ya neema kwa mtu. Anasema basi mkisema tule nini, tunywe nini, au tuvae nini, alafu mstari unasema unaofuata anasema kwa maana hayo yote hata mataifa wanayatafuta. Maana yake Yesu anachosema, kwa ukiwa na akili ya kula na kunywa, wewe na mataifa hamna tofauti. Na ndio maana yani pengine tofauti yako tu wewe utaenda mbinguni baada ya kufa, lakini maisha hapa duniani utakuwa umekung'utwa mno. Anasema hayo mambo yote hata mataifa yatafuta, kwa sababu tena narudia, Baba yenu wa mbinguni anajua mnahitaji kula, anajua mnahitaji kunywa, anajua mnahitaji kuvaa. Anayajua hayo yote.
Maana yake kumbe kuna, kama baba anajua na sisi kuna kitu tukikijua kwa habari ya baba. Maana yake kama anajua na hakitokei, maana yake kuna kitu sisi hatujajua, ndio maana hakitokei. My God. Yaani kama baba anajua hayo tunayahitaji na hatuyapati, sio baba mkali. Ni sisi watoto hatujaelewa baba anachokijua juu ya maisha yetu. Ndio maana tunahangaika kuvaa, tunahangaika kula, lakini kwenye agano hili kwa baba huyu, kwa maandiko haya, hatutukutakiwa kusumbuka. Kumbuka, kufanya kazi sio kusumbuka, ila kuoverdo ndio kusumbuka. Kazi sio laana. Kuteseka kwenye kazi ndio tunaanza kuongea hapa. Kufanya kazi bila matokeo ndio tunaanza kuongea kitu kingine. Kwa hiyo usio kusema kwa hiyo nikifanya kazi nisumbuke. Kufanya kazi sio kusumbuka. Kusumbuka ni ile aina ambayo wakati wenzako wamelala, unless wewe ni daktari, una shift ya usiku, lakini umetafuta tuition mpaka ya kazi. Yaani una kazi ya kwanza, ya pili, ya tatu, alafu ukikusanyisha mishahara yako yote mitatu na bado watoto wako hawaendi shule. Mwanangu unasumbuka. Unasumbuka. Nimekukwaza lakini unasumbuka. Nimegawa kundi leo. Kama Yesu alivyosema kunyweni damu yangu. Sio kama mnauelewa moyo wangu. Sasa Yesu anatoa equation gani? Anasema hayo yote, anasemaje? Baba yenu anajua mnahitaji hayo yote. Sasa ili ninyi na baba yenu mkae kwenye peji moja, ndio mstari pendwa unaousomaga lakini hujawahi kutoka kujua umetokea wapi. 33. Bali hicho kicheko nakipenda maana umejua ulikuwa unafika, kumbe hii ni conclusion. Ndio Yesu anasema sasa ukitaka usiishi maisha ya kusumbuka, maisha ya kufanyaje? Ya kusumbuka kwa habari ya kula, kunywa na kuvaa. Equation hii hapa. Sasa bali tafuteni nini kwanza? Shika neno kwanza, sio tafuteni. Maana watu wengi tunasemaga utafuteni ufalme wa mbinguni. No, haisemi hivyo. Inasema tafuteni kwanza, nipe nile mimi kwanza. Alafu Mungu anachokitaka hapa, not even that much. Anasema tafuteni nini kwanza? Nini? Ufalme wa Mungu na nini? Na haki yake. Alafu na nyingine, hayo yote tazidi. Hayo yote manini? Chakula, mavazi, malazi. Hamtapewa, mtafanyaje? Mtazidi. Kwa sababu katika ufalme kwenye utendaji wake ndio kuna package inayokuja na yale, lakini si kwa ajili yako. Na ukishayajua yale, ukafanyika kuwa channel ya utukufu wa Mungu kupitia kwako, yale mazidisho ni sawa na mwanapunda aliyembeba Yesu, alafu Yesu akatandikiwa kanga, alafu aliyepita juu ya kanga ni nani? Ni punda. Ila shavu lilikuwa la nani? La Yesu. Wakatandika matawi ya mitende njiani, lakini Yesu mpaka anakufa anaondoka, hakuwahi kutembea kwenye red carpet. Punda wa Yesu ndio alitembea kwenye red carpet la Yesu, na Yesu akakaa juu ya punda. Nachokufundisha ni hivi, mwili huo ukiuruhusu huo ni mwili utakaoweka kibebeo cha utukufu wa Mungu kwenye maisha yako, zaidi ya kuwa mwili wa kuuvalisha. Kuna mambo yanayotokana na utukufu wa Mungu utaanza kuyafaidi, hujawahi kuyaombea. Sasa ufalme wa Mungu ni kitu gani? Tunapoongea kwa habari ya ufalme wa Mungu, kimsingi kwa dhana ya jumla tunaipata kwenye Mathayo hiyo hiyo 6, lakini tunarudi kwenye mstari wa 9 na wa 11. Hakuna kitabu kina utajiri wa kitu kinaitwa Kingdom Mysteries kama hii Mathayo 6. Hebu nirudishe juu. Nirudishe mstari wa 8. Bali msifanane na hao, maana baba yenu anajua. Anarudia tena, mnayohitaji hata kabla mjafanyaje? Hamjamuomba. Hapa wakati wametaka Yesu awafundishe kuomba, wakidhani kuomba ni kumkaba Mungu. Ndio anasema sasa mjini Mkiomba msiwe kama hao watu wanaomba wanapayuka payuka wanafanya, lakini sasa ninyi msifanye hivyo kwa sababu Baba yenu anajua mnayohitaji kabla mjaomba. Nenda sasa mstari unaofuata. Anasema basi ninyi, maana yake hii sala pia sio ya watu wote. Sala ya watu wote iko mstari wa juu pale. Hii sala ni ya ninyi watu wa agano. Salini hivi. Specific ninyi. Maana yake kumbe kuna sala nyingine ilikuwepo. Ila ninyi salini hivi. Baba yetu uliye mbinguni. Kuna kitabu inabidi niandike kiseme ninyi salini hivi ili nisisahau katika jina la Yesu Kristo. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Sasa angalia alipoanza kutaja ufalme ni kitu gani kinatokea. Tuna define ufalme wa Mungu ni nini? Ufalme wako uje, alafu anasemaje? Mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama mbinguni. Maana yake tafsiri, ufalme wa Mungu ni pale mtu anapokuwa amekuwa na uwezo wa kuyajua mapenzi ya Mungu anayoyawaza mbinguni yatokea hapa duniani. Huyo mtu anaishi kwenye kitu kinaitwa kingdom lifestyle. Nikae kidogo hapo. Ufalme wako uje. Kwa hiyo ili ufalme huu umekuja duniani, ni kitu gani tutajua ufalme wa Mungu umekuja? Ni pale mapenzi ya Mungu yanapotimizwa hapa duniani. Sio tu kama tunavyowaza ama kama mazingira yalivyo, kama ilivyo mbinguni. Maana yake ili tujue kama ilivyo mbinguni, lazima kuna mtu pia awaze kama Mungu anavyowaza mbinguni. Alafu aseme tubomoe jengo. Alafu tunabomoa jengo. Alafu mawazo ya duniani yanasema, pastor, tungefanya mchango wa kukusanya ngao kwa wiki 3 mpaka mwezi mmoja. Lakini mawazo ya mbinguni yanasema nataka kujitukuza mimi sasa hivi. Alafu ndio Mungu anaanza kutuma hela za mbinguni, zinakuja na vitu vinafanyika. Alafu wakati watu wanasema da, se Mungu mwema. Unajua hichi kinawezekana kikawa ni kidogo, lakini ushuhuda wake si tunajua. Si tunajua. Wakati watu wanashangaa, sisi ndio Mungu anatukuzwa. Akitukuzwa tunaingiza siku. Na sasa wewe unaingizaje siku ikiwa ulipata nafasi ya kushiriki kwenye wazo la Mungu duniani? That is why giving, it is an opportunity for you. Ni nafasi ya wewe kujiingiza kwenye issue ya mapenzi ya Mungu. Na sio tu kila giving, giving sahihi na ya wakati sahihi. Na ndio maana mara zote Roho Mtakatifu akiweka wazo la kutoa ndani yako, uwe unajua kuna mapenzi ya Mungu yanatakiwa yafanyike duniani, lakini kwa sababu lazima avae mwili, anataka pia atakapokamilisha jambo lake akamilishe na mambo yako, ila njia utakayopitia ni kupitia kutoa. Sasa ngoja kipindi chote ambacho niliamua sitachukua fedha kutokea kwenye kanisa, wakati tunaanza, wangapi mnakumbuka? Kuna mtu Mungu alimtuma. Sijui huyo mtu jina lake anaitwa nani, sijui nchi aliyopo, japokuwa hayupo Tanzania. Kuna kiwango cha fedha aliniwekea kwa miezi 4 kwenye akaunti yangu bila kujitambulisha. Yani alikuwa kama yeye ni mwajiri. Kila mwisho wa mwezi kulikuwa kuna same amount inaingia kutokea kwenye muamala ule ule unajulia kila mwisho wa mwezi. Na wakati huo ndio mtu akaniletea ufunguo wa gari. Kwa nini? I decided to give away my rights according, yani nilitakiwa, yani kikawaida nilitakiwa, mlitakiwa kuwa mnafanya na mnafanya katika jina la Yesu vizuri sana, silalamiki. Ila mimi nilisikia moyoni ya kwamba usichukue, usichukue, nipe mimi kwanza. Kwa niliishi kwa miezi 4, hakuna kitu kinachoitwa posho nachochukua. Lakini Mungu akatuma mtu akaanza kuniwekea amount ambayo ilinitosha kwa miezi yote iliponitosha. Na wakati hata nilipoamua kwamba nilipoachiliwa, bado hata ile, nikwambie ukweli, niliitoa malimbuko. Na baada ya kutoa vile, next week kuna mtu akaja na kile kile nilichokitoa akanirudishia. It has to tell you, Mungu alichokuwa anaangalia, alikuwa anaangalia tu imani ya kile ambacho unaweza kufanya, alafu akatuma tu mtu. Yaani ni sawa na nilimpa akatuma mtu, mwambie huyo ndugu sihitaji hela yake, nilikuwa nahitaji moyo wake. Ni sawa na Isaka alipotaka kwenda kuchinjwa mlimani, na alipofika Abrahamu alipoinua mkono anapochinja, Mungu akatuma mjumbe kupitia upande wa pili akasema, mchukue Isaka, chukua sadaka yako mwanao, nenda nayo, simtaki kondoo wa sadaka huyu hapa nimeleta. Kwa hiyo sadaka hujatoa wewe, nimetoa mimi. Kwa hiyo sasa ufalme wa Mungu ni namna ya kutimiza mapenzi ya Mungu duniani. Na tunaposema sasa kutimiza mapenzi ya Mungu duniani ni concept ya haraka kwa mara ya mwisho sasa. Ni kile kitu ambavyo nilishasema, kupenda Mungu anachokipenda, kukiheshimu Mungu anachokiheshimu, na kukipa kipaumbele Mungu anachokipa kipaumbele. Sasa utajiuliza, kwenye kazi yangu ninaiconnect vipi na ufalme? Jiulize, katika hiyo kazi yote toka imeanza mpaka hapo ulipofika, kuna kitu gani? Na kila mtu hapa ajijaji kwa kadiri ya Mungu alivyombariki. Kuna kitu gani wewe unaweza ukakihesabu kama alama kwa ajili ya Mungu toka umeingia kwenye hiyo ofisi? Yani, do you have anything ambacho kinafanana na baraka Mungu aliyokupa ambacho kimsingi hakihusiani chochote na maisha yako binafsi? Kama hakijawahi kutokea, bado huja connect na kingdom economy. Kwa sababu kuna mapenzi ya Mungu ambayo yamegawanyika kwenye eneo kubwa, maeneo makubwa mawili kwenye somo langu. Eneo la kwanza ni yale Mungu anayoyawaza yatokee kupitia wewe mahali alipokuweka. Kwa mfano, umewahi kufikiri kwa nini wewe unafanya kazi posta? Au ndio fikra yako ile ya kwanza, unafanya kazi ili upate mshahara, ufanyaje? Ule. Hujawahi kujiuliza kwa nini katika wananchi milioni 60, na unajua hiyo interview ambapo wakati mnaomba hiyo kazi, unajua mlikuwa wangapi? Almost watu 60,000. Anachaguliwa mtu huyu. Alafu it happens huyo mtu ni wewe. Hivi kweli hiyo neema Mungu ameipeleka kwako ili wewe upate hela ya kula? Kweli? Hem fikiria vizuri. Ingekuwa chakula ni concern hivyo, Mungu angeshindwa kukutumia kunguru wewe kama alivyomtumia Elia. Na uzuri mnaelewa hapa Bongo, hata usipofanya kazi hapa Bongo, maisha jinsi yalivyo, ukula unakula. Si ni taifa la kijamaa. Sio kama unaelewa. Yaani ukiweka tu maisha yako vizuri, yani hesabu zako ukipanga moja kujumlisha moja sawa sawa na mbili, ulali na njaa. Kwa chakula sio issue. Ah, mnanielewa sana. Yaani wewe unalalaje na njaa wewe mjini hapa? Yaani kuna namna ukiweka mahesabu yako vizuri, ukijua kwa namna ya kuingia na kutoka. Kwa hiyo it has to tell you chakula ni kitu kidogo sana zaidi ya kusudi ulilolibeba ndani yako. Sasa ni eneo la kwanza nimekwambia ni yale mambo ambayo Mungu anataka yatimie kupitia wewe. Ni vile vitu ambavyo Mungu anataka kujitukuza kupitia wewe. Kuna wakati unapoanza kuona kuna hela nyingi Mungu anakupa na inaanza kuonekana ni kama iko nje ya matumizi yako, sio ya kwako. Umewahi kupokea hela alafu unajiuliza niifanyie nini? Sio yako. Okay. Kuna wakati sio kwamba vyote vimekamilika. Yaani kuna pending issue zipo, alafu kuna hela hujawahi kuitegemea, ni ya ghafla inatokea, alafu hujui, nasema labda hii ngoja nifikiri nitafanyia kitu gani. That is a seed. That is not yours. Mjaribu Mungu kwenye hiyo, alafu mimi na wewe tutakuja kuongea tena kwenye somo linalokuja. Ndio maana tunapoongea kwa habari ya kutoa, hatutaki tufundishe kwenye mtazamo ule wa kusachiana. Tunatamani kila mtu aelewe ili achague. Kwa hiyo ile eneo la kwanza, unapofanya sasa kile ambacho Mungu anakitarajia kifanyike kupitia wewe, ndio tayari umesha subscribe kwenye lile agano la kimungu. Na ukisha subscribe kwenye lile agano, kutokea pale sasa ndio Mungu anaanza kupitisha sasa chaneli zake zinaanza kutembea kwenye maisha yako, kwa sababu kwanza umekubali. Lakini jambo la pili, namna gani mtu anaweza akafanya kazi pamoja na Mungu? Ni pamoja na kusikiliza sauti ya Roho Mtakatifu kwa ajili ya kutembea na project za Mungu ambazo wakati mwingine sio za kwake. Umewahi kupata mzigo juu ya mtu fulani, Umewahi kupata mzigo juu ya kumsomesha mtu asiye mtoto wako? Alafu unasikia mzigo. Alafu ulipoanza tu kusikia mzigo, kuna kachana likakafunguka kahela ambayo hujawahi kuipata. Ukakosea, ukaweka UTT. Kumbe umejiwekea mahali ambapo nondo na kutu vinakoharibu. Lakini ungetile sauti ukaenda ukalipa kwa yule mtoto, hata kama hauna namba ambazo unaziona kwa macho ya nyama zinasoma, kwenye ulimwengu wa roho kuna namba zimesoma ambazo hiyo investment riba yake haiishi kwako, itakuja mpaka kwa watoto wako. Tunaposema tuna project ya ujenzi, alafu unaona kwa ndani tu unachangamka kwamba nitatoa na unatoa. Pastor Fred anaweza asikutambue mchango wako, lakini Mungu kwenye benki ya mbinguni ambako nondo na kutu wa viharibu ameandika. Ameandika. Nikwambie ukweli, hata nisipokuita nikakusimamisha nikakunyosha mkono, huyo ndiye mchangiaji bora. Ngoja nikwambie, mbingu imekusimamisha, na kuna siku usioijua watoto wako kuna mahali watapita na watarecall ilikuwa ni sadaka ile ya mama. Sasa ngoja nikuonyeshe kidogo kwa mujibu wa maandiko, alafu nikuombee Mungu hapa nikuache uende. Wakati Mungu anamuita Ibrahimu, kitabu cha Mwanzo sura ya 12, namaliza hapa. Utakuja kugundua alipomwekea ahadi kuanzia sura ya 13, kila wakati Mungu alikuwa akikutana na Ibrahimu, Ibrahimu Biblia inasema anajenga madhabahu, anatoa. Yaani Ibrahimu hata alikuwa akiambiwa na Mungu, nitakubariki, anatoa. Soma kuanzia sura ya 13. Angalia sasa kinachotokea. Anasema kwenye ule mstari wa 7 pale. Anasema 1 2 3 usome, anasemaje? Ubaoni anasemaje? Akamtokea Abraham. Ehe. Ehe. Sasa shika. Hapa ni baada ya kumwambia, baada ya kumtokea kule mwanzoni kuanzia mstari wa kwanza, amefika tena anasikia ahadi nyingine. Anasema uzao wako nitafanyaje? Nitawapa nchi. Alafu anasema alipomtokea hakumpa. Hapo Abrahamu hajapewa nchi, kapewa neno. Akapanda mbegu kwenye neno. Anasema akafanyaje? Naye akamjengea Bwana madhabahu huko alikomtokea. Mstari unaofuata twende, anasemaje? Anasemaje? Kisha akaondoka akaenda mpaka mlima wa Maumau upande wa Betheli, upande wa mashariki ya wapi? Ya Betheli. Akapiga hema yake. Lishike neno Betheli. Betheli ilikuwa upande wa magharibi na Ai, na upande wa mashariki. Akafanyaje tena? Akamjengea Bwana. Manake Abrahamu lilijua kuna kitu kinaitwa to mark territory in the spiritual realm. Wewe Mungu amekuweka mikoa minne, umefanya kazi, hakuna mkoa umewahi kumark territory zaidi ya kununua viwanja vilivyodhulumiwa. Yaani ikiwa Mungu amekuweka Dodoma, Mungu amekuweka Destiny. Hivi ikitokea Mungu anakuinua unaenda Umoja wa Mataifa leo UN, kuna mark gani utasema niliwahi kuiacha? Kuna alama inayoishi. Mimi nilipogundua hicho kitu, I decided I'll preach usiku na mchana. Sio kwa sababu najihangaisha, ila kuna alama nataka kuiacha kwenye taifa. Kila mkoa kuna alama nataka kuiacha. Anasema akamjengea Bwana upande wa mashariki, hayo upande wa mashariki, akamjengea Bwana madhabahu, akaita jina la nini? Jina la Bwana. Mstari wa 9 nipeleke pale. Kuna kitu unakiona. Anasema naye Abraham akasafiri akaenda pande za wapi? Za kusini. Anaendelea. Ukienda sasa kwenye sura ya 13 mstari wa 16 na 18 unaona tena kuna kitu kinatokea. 13, 16 mpaka 18, nipeleke haraka ili niweze kumaliza hii kitu hapa. Anasema na uzao wako, Mungu tena amemtokea tena Ibrahimu. Hii ni mara ya tatu sasa. Tena na uzao wako utawafanya uwe kama mavumbi ya nchi, ikiwa mtu ataweza kuhesabu mavumbi ya nchi, uzao wako nao utahesabika. Mstari unaofuata anasema kitu gani? Basi Ibrahimu akafanyaje? Akahamisha hema. Mungu amemwambia kwamba wewe utakuwa na uzao mkubwa kama mavumbi ya nchi. Ibrahimu kuonyesha ameamini, anahama. Kwa nini anahama? Anaenda mahali pakubwa. Akafanyaje? Akahamisha hema yake, akaja kukaa karibu na mialoni ya Mamre, nayo ni miti iliyoko Hebroni. Alipofika tu pale akafanyaje? Akamjengea Bwana madhabahu huko.
Ona hizi alama anazoziacha. Sasa nipeleke Mwanzo nimalize 28 mstari wa 10. Nikuonyeshe kwa nini nimeuita huu uwekezaji wa kiroho Ibrahimu aliyokuwa anaufanya. Ni kama alikuwa na waste. Angalia. 1 2 3. Anasemaje? Yakobo akatoka Beersheba kwenda Harani. Yakobo hapa, Ibrahimu amekufa, hayupo. Yakobo ni kizazi cha tatu cha nani? Cha Ibrahimu. Yaani ni mjukuu. Akatoka kwenda wapi? Harani. Anasemaje kitu gani anachokisema? Akafika, lishike neno linaitwa mahali fulani. Alafu alipofika hapo mahali fulani akakaa huko usiku kucha, maana jua lilikuwa limekuchwa, maana alikuwa amechoka. Alafu akafanyaje? Akatoa jiwe moja la mahali pale, akaliweka chini ya kichwa chake, akalala usingizi pale pale. Mstari unaofuata anasemaje? Akaota ndoto, na tazama, ngazi imesimamishwa juu ya nchi, na ncha yake yafika mbinguni. Na tena tazama, malaika wa Mungu walikuwa wanapanda na kushuka juu yake. Mstari unaofuata anasema kitu gani? Na tazama, Bwana, huyo ni Mungu, herufi kubwa, amesimama juu yake, akasemaje? Mimi ni Bwana Mungu wa Abrahamu baba yako. Kwa nini asiseme Isaka baba yako? Abrahamu alikuwa ni babu yake, sio baba yake. Kwa nini Mungu ajitambulishe mimi sio Mungu wa Isaka baba yako? Aanze na kizazi cha Abrahamu, kwa sababu Mungu anaikumbuka mark ambayo Abrahamu aliiweka kwenye territory, na kwa ajili ya heshima ya investment aliyoifanya anajua hii haiwezi kupotea, kwa hiyo lazima nianze na aliyeanza. That is how some of us we survive. Yani kuna wengine ndio tunatembea hivyo, ni kwa sababu ya Mungu wa baba yetu. We pigana unavyojua unataka kupigana, lakini we unajua kuna wazee wametutangulia nyuma yetu ambao walisha mark hii territory tunayoipita. Mwanangu, hii ni mali ya urithi, hii ni family business inaendelea. Hii ni kitu Mungu sijui kama umeelewa hiyo code. Ninakubali ni neema, lakini ngoja nikwambie, neema pia huwa ina flow kwa walioipokea na wakatengeneza njia ya neema kuflow. Anasema, akasema mimi ni Mungu Bwana wa Ibrahim baba yako na Mungu wa Isaka. Ona, Isaka hapa hajatajwa kama baba wa Yakobo, lakini kimsingi baba wa Yakobo ni nani? Ni Isaka. It has to tell you, Mungu alikuwa anatafuta mtu ambaye ana akili kama ya Ibrahimu ili amuunganishe na agano la Ibrahimu. Akasema na Mungu wa Isaka, na nchi hii unayolala nitakumbuka hicho kitu aliambiwa babu yake. Kwa hiyo Mungu anarudia alichosema na babu yake. Alafu angalia, anasema nitakupa wewe na nani? Na uzao wako. Mstari unaofuata twende haraka. Anasema na uzao wako utakuwa kama mavumbi ya nchi. Unakumbuka tumeisoma hiyo kwa Ibrahimu. Mungu alimwambia Ibrahimu, anasema nawe utaenea upande wa magharibi na mashariki na kaskazini na kusini, na katika wewe na uzao wako jamaa wote wa dunia watabarikiwa. Same thing alichokitamka kule. Mstari unaofuata anasema kitu gani? Anasema natazama mimi nipo pamoja nawe, nitakulinda kila uendako, nami nitakuleta tena mpaka nchi hii, kwa maana sitakuacha hata nitakapokufanyia hayo niliyokuambia. Mstari unaofuata, Yakobo akaamka katika usingizi wake akasema, kweli Bwana yuko mahali hapa, ijapokuwa mimi sikujua. So the boy is not aware of anything, lakini kinachoongea hapa ni mbegu ya babu yake. Yani this has to do nothing with Jacob, ila zile territory alizokuwa anazimaki Ibrahim ndio zimemtafuta Yakobo, zimemweka kwenye kona, zinaanza kuongea naye. Anasema ili kukuonyesha ya kwamba he is innocent. Kumbuka hapa Yakobo bado hana agano na Mungu, bado anasema kweli Bwana yupo mahali hapa, ijapokuwa mimi sikufanyaje, sikujua. Alafu angalia anachokisema, anasema naye akaogopa, akasema mahali hapa panatisha kama nini, Bila shaka mahali hapa ni nyumba ya Mungu, napo ndipo lango la mbinguni. Mstari wa 18, Yakobo akaondoka asubuhi mapema, akalitwaa lile jiwe aliloweka chini ya kichwa chake, akalisimamisha kama nguzo na kumimina mafuta juu yake. Mstari wa 19 napenda, akaliita jina lake pale Betheli. Mnaikumbuka Betheli ya Abrahamu? Hii hapa. Na hakuna mahali Biblia inatuonyesha Abrahamu alimsimulia Yakobo kwa habari ya Betheli, lakini Yakobo ameipata kwenye ulimwengu wa roho Betheli ile ile iliyokuwa pale, alafu na kukuonyesha kwamba hii kitu ilikuwa plani. Anasema lakini jina la mji ule hapo kwanza uliitwa Luzu. Maana yake pia Yakobo kuita Betheli, it was not a coincidence, ilikuwa ni Mungu ana respond kwenye alama. Una kitu gani kina alama mpaka sasa hivi kwenye maisha yako wewe ambacho watoto wako watamuita Mungu wako kwa jina lako na watataja jina ulilowahi kulitaja la Mungu? Angalia hii investment imesafiri na imeenda na riba. Kizazi cha kwanza kimepita, cha pili kimepita, cha tatu ikamtafuta mtu ikampata. Ninakwambia mwanangu, katika jina la Yesu, mara zote Mungu anapokuita kutoa, usitoe kwa sababu mchungaji anakuona, usitoe kwa sababu unatamani kutambulika. Toa kwa sababu unajiwekea hazina yako mbinguni, mahali ambapo nondo na kutu haviharibu, wala wezi hawaibi, wala stoki ya mbinguni thamani yake haijawahi kupanda na kushuka, inakaa. Na kuna mambo yatatokea kwa watoto wako, utashangaa ukiwaona wanafanya vitu hukuwahi kuwaza wanaweza kufanya, kwa sababu ya alama ulioiacha kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Hebu nyosha mikono juu, sema: Bwana Yesu, kwa neno hili napokea neema ya kuacha alama katika ufalme wako. Sema tena, ee Bwana Yesu, kwa neno hili naomba neema ya kuwa mwekezaji kwenye ufalme wako.
Asante kwa kufuatilia mfululizo huu. Ili kuwa wa kwanza kupata mahubiri, masomo na vitabu vya Pastor Fred Msungu, tafadhali tufuate kwenye mitandao yetu ya kijamii @FredMsungu. Pia usisahau kulike, comment, share, subscribe.